Haya sasa, mambo mazuri yote sasa yanapatikana ndani ya jiji la Dodoma. Mama Samia Suluhu Hassan amefungulia njia kwa wawekezaji ndani ya makao makuu ya nchi. Dodoma kunogile. Hii ni ya moto. Hoteli mpya na ya kisasa imezinduliwa rasmi ndani ya jiji la Dodoma. Hoteli inaitwa Glones Martha Hoteli. Inapatikana maeneo ya nyumba 300 jijini Dodoma, karibu na shule ya Martin Luther. Hoteli hii ni ya kisasa, imezinduliwa na naibu waziri wa kilimo ambaye pia ni mbunge wa Dodoma mjini, Mheshimiwa Anthony Mavunde. Mheshimiwa Anthony Mavunde amempongeza sana mkurugenzi wa hoteli hiyo Bi Martha Mbiha kwa uwekezaji huu mkubwa ndani ya jiji la Dodoma. Hakika hoteli hii ni moja kati ya hoteli nzuri zilizopo jijini Dodoma. Mheshimiwa Mavunde aliwahasa Watanzania na Wanadodoma kumuunga mkono Bi Martha, kwani Glones Martha Hoteli ni nzuri na ina viwango vya kisasa.
Nataka nikupongeze sana kwa uwekezaji mkubwa uliofanya hapa Dodoma. Umetengeneza nafasi za ajira kwa wananchi wa Dodoma, umeipamba kisasa mtaa wetu wa nyumba 300, lakini vile vile umesaidia kuzungusha fedha kwenye eneo hili, kwa sababu tunajua uchumi utakuwa, watu watakuja wengi. Kwa umefanya kazi kubwa, lakini kubwa kuliko yote umeunga mkono juhudi kubwa ya serikali ya kuhamishia makao makuu Dodoma iendane sambamba na huduma, hasa huduma za hoteli, ikiwa ni sehemu ya sifa kuu ya miji mikuu duniani. Kwa mama, tunakushukuru sana kwa uwekezaji mkubwa na kutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu akusimamie, uendelee kuwa na maono mazuri ya kuijenga Dodoma yetu. Umeshakuwa mwana Dodoma na sisi tutakupokea kwa mikono yote miwili. Karibu sana na tutakupa ushirikiano wa kutosha, na tunaamini huu ni mwanzo, tutakuja Gronens nyingi zaidi ya hii moja ambayo iko hapa. Lakini pamoja na mimi kuwa mgeni rasmi, nasimama hapa pia kama sehemu ya familia. Wakati mama anafikiria kujenga hoteli hii, tulikuwa tuko watatu, mimi, yeye na Mtaka pale Dodoma Hoteli, na alizungumza kiutani tu kwamba anatafuta eneo ajenge hoteli. Lile wazo mama kumbe alilibeba, na kweli akaja kutafuta kiwanja hapa na amejenga hoteli nzuri kubwa. Nimepita vyumbani, nimeviona vyumba, ni kati ya hoteli nzuri sana hapa Dodoma. Mwingine anaweza kuuliza nimezijuaje na mimi nakaa nyumbani kwangu. Tunaona kwenye picha hoteli zingine, lakini ina vyumba vizuri, hoteli nzuri, ina nafasi. Kwa hiyo niwakaribishe ndugu zangu wa Dodoma na wa nje ya Dodoma, tumuunge mkono mama yetu, mama ambaye amejipambanua kuziishi ndoto zake. Mmesikia historia yake, ni mpambanaji na anakuwa pia fundisho kwa kina mama wengi na kina baba pia, kwamba hakuna jambo ambalo linashindikana. Ukimtanguliza Mungu mbele, ukijituma, kila jambo linawezekana. Na akina mama mlioko hapa leo, ningependa muondoke na wivu mkubwa wa maendeleo, kumuona mama mwenzenu kazi aliyoifanya, na ninyi pia mjipime na muone kama mna uwezo wa kufanya kazi hii kubwa ambayo ameifanya, na tunaamini kabisa kwamba mkiweka jitihada mambo yote haya yanawezekana. La mwisho kabisa, ndugu zanguni, mimi kama kiongozi katika eneo hili, nikiwa kama mbunge, nitajitahidi sana mama, nitajitahidi sana kupitia mitandao yangu mbalimbali ya watu kuifanya Gronens ifahamike. Bahati nzuri hapa sio hoteli tu, zaidi ya hoteli, hapa ni nyumbani kwetu, na sisi tuna wadau wengi. Tutaitambulisha Gronens nje ya mipaka ya Dodoma ili watu wengi waweze kuijua, na nikupe tu ahadi yangu kwamba nitakupa ushirikiano mkubwa sana wa kutosha.
Na hata ikitokea mechi zozote zikichezwa hapa Dodoma, mama usiwe na wasiwasi. Kwa sababu mimi ni mjumbe wa baraza la wadhamini wa timu ya Young Africans. Wengine mtania radhi. Lakini mama tutaweka ushawishi, Yanga wakija basi waje wa Ingress hoteli yetu hapa. Wale wengine wenye rangi nyingine mkiweza pia karibuni. Tunapokea wateja wa aina yote. Basi baada ya kusema haya ndugu zangu, sababu muda umeenda, mimi niwatakie usiku mwema. Tuendelee kumwombea mama yetu aendelee kupata maono haya, na basi tuitumie siku hii ya leo kama sehemu ya kumbukumbu ndani ya mtaa wetu wa nyumba 300 kisasa. Na mwenyekiti wangu nimefurahi nimemwona hapa, mwenyekiti wa mtaa. Basi niwashukuruni sana, asanteni sana, niwatakie usiku mwema. Lakini njia ya kwanza kumuunga mama mkono, wale ambao mmekuja na familia mnaweza mkalala hapo siku ya leo. Wale mmekuja na familia, wale kuja single mpate ruhusa za kutoka majumbani kwenu. Jamani, asante sana, Mungu awabariki sana, nashukuru sana.
Katika uzinduzi huo, viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walihudhuria hafla hii. Naye mkuu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, alitoa neno kwa Watanzania na wana Dodoma, fahari ya Watanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niungane na wengine kumpongeza dada yetu Martha kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya. Bahati nzuri mimi namfahamu dada Martha miaka mingi sana iliyopita, nafikiri tangu mwaka 2000, 2005, 2007 nilikuwa mteja wake mkubwa sana akiwa Morogoro, natoka kwenye NGO, tulikuwa tunafanyia mikutano pale kwake na hata kulala pale kwake nimelala. Kwa hiyo leo ninayo furaha kuwa nimekuja Dodoma, amekuja kunipendeleshea tena mji wa Dodoma. Hongera sana, hongera sana, hongera sana. Tumpigie makofi mengi kwa kazi kubwa aliyoifanya. Unaweza ukadhani ni rahisi, lakini jaribu na wewe uone urahisi wake. Mimi nisiwe na maneno mengi, naomba nikutakie baraka za Mwenyezi Mungu. Biashara hii leo inafunguliwa, izidi kustawi, izidi kukua, izidi kuongezeka kwa idadi ya wateja, kwa faida na kwa kila hali, ili hoteli hii izae na nyingine mwaka kesho na mwaka kesho kutwa. Mungu akubariki sana. Sisi kama wenyeji wa mkoa wa Dodoma tutakupa ushirikiano wote ambao tutaweza kuupata ili hoteli hii iendelee kukua. Na nitoe wito wote tuliokuja hapa, nilikuwa nawaambia juu tumekuja kimkakati. Kila mtu ana network yake, amesema mkuu wa mkoa wa Njombe, tuitumie kuhakikisha Martha hoteli yake inaendelea kukua na kupata wateja. Tumepata mahali pa kuja weekend tuje, na kila shughuli unayotamani kuifanya kwa uzoefu wake atakufanyia unachokitaka. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma oye! Martha oye!
Sambamba na hilo, mkuu wa mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Anthony Mtaka, naye alitia timu katika uzinduzi wa hoteli kubwa na ya kisasa Dodoma, Glonency Martha Hoteli. Aliwasihi wa Tanzania, haya ndiyo mambo Rais Samia anasisitiza kila siku, wazawa kufanya uwekezaji mkubwa kama huu na kuwaomba Watanzania na wana Dodoma kuunga mkono hoteli hii ya kisasa.
Mama sio mwenyeji wa Dodoma. Mama alikuja Dodoma baada ya serikali kufanya maamuzi ya kuhamia Dodoma. Na alipokuja hapa alianza na mradi wa kufyatua matofali. Lakini alipoona Dodoma kuna mahitaji makubwa ya hoteli, aliamua kununua eneo hili na kuanza ujenzi wa hoteli. Kwa serikali tunaposema watu waitikie fursa za makao makuu, mama ni watu wa mwanzo ambao waliitikia fursa za makao makuu, akanunua eneo hili na kuanza ujenzi wa hoteli. Katika miaka 5 ya serikali kuhamia Dodoma, hoteli imekamilika. Watu wa benki CRDB, NMB, Exim wanamfahamu mama alipoanza biashara yake.
Wale watu ambao wameenda Kasulu watakuwa wameona Grones Kasulu, moja ya hoteli kubwa zilizoko Kasulu. Na kama ambavyo watu wa Dodoma na Kisasa mlishangaa huyu mwanamama ametokea wapi, hata Kigoma walishangaa huyu mama anatokea wapi. Lakini Mama Grones ndio huyu. Kwa viongozi na watumishi wengi wa serikali wametumia sana hoteli yake ya Morogoro kwa mikutano. Sehemu kubwa ya watu waliopita njia ya Dodoma Morogoro, Grones 88 ni hoteli maarufu sana kabla ya mahoteli mengi yaliyoko barabarani kuanza. Kwa sisi kama watoto tunampongeza sana mama kwa uthubutu na ujasiri huu mkubwa. Na kama ambavyo tulizungumza wakati wa msiba wa baba, miradi hii haitakufa. Tutaendelea kukupa support wewe na mabinti kuhakikisha kwamba jina na heshima yako na heshima ya baba inabaki. Hakuna mtu atakayepita aseme siku moja hapa baada ya baba kuondoka hii miradi imekufa. Kwa mimi kwa niaba ya wenzangu wote nikuhakikishie kwamba kama tunavyotoa ushauri kwenye kazi za watu wengine wakafanikiwa, tutaendelea kushauri kuhakikisha kwamba kampuni ya Grones ambayo wewe ni mkurugenzi mkuu inafanya vizuri, na kama ambavyo mkuu wa wilaya ametamani hapa kuona siku moja nyota 5 za hoteli ya jina hili, tutahakikisha kwamba ina perform Grones Morogoro na Grones Dodoma, na tutaendelea kuhakikisha kwamba ushauri wetu unaheshimisha kazi kubwa ambayo umeifanya. Kila mmoja na role model wake. Naamini kwamba watoto wa nyumba hii, role model wa kwanza ni wewe mwenyewe, role model wa pili ni wazazi wetu, na sisi tuhakikishe kwamba you will have all our support kwenye jambo hili. Naendelea kuombea afya njema, kukutia moyo, na kwenye hiki jambo hiki ulichokifanya hata wewe mwenyewe umeweka alama kubwa. Tutakuwa tunafanya hapa special beef, tutafanya hapa special vegetarian. Kwa tutakuwa na vitu vingi ambavyo hapa vitaleta utofauti wa hapa na maeneo mengine ya chakula. Na hapa tuhakikisha kwamba mnakula kuku halisi na nyama mnayokula leo, na ningeomba hapa kila mtu ale nyama kidogo, kwa wale ambao hawana shida ya nyama. Hiyo ndio testi ya nyama ya hapa. Kuku utakayekula leo ndio testi ya kuku wa hapa. Na kwa kweli zile nyama zilizoko kwenye foil, chukua hata mnofu mmoja tu uweke mdomoni kwako. Hakuna nyama ya aina hiyo hapa Dodoma. Tutazingatia standard ya usafi wa nyumba, standard ya usafi wa watoa huduma, lakini chakula na kubwa ulinzi na usalama wa eneo hili. Kama mlivyoona viongozi wetu wa mtaa, they are supporting us. Wale ambao kwenye mataasisi karibuni, community za vyuo mlioko hapa, watu mlio na watoto wanaoenda kwenye mahafali, tunawakaribisha kufanyia hapa shughuli zenu. Lakini pia mashabiki wa timu mbalimbali, Dodoma Jiji wakitaka kuingia kambini, tunawakaribisha. Hizi timu kubwa Mheshimiwa Mbunge atazizungumzia, lakini wana Dar es Salaam Young Africa wakitaka kuja hapa tunawakaribisha kuja hapa. Timu ya wananchi, hii ni sehemu ambayo inawatosha. Jengo hili lina vyumba 50. Tunawakaribisha sana. Mabenki, mna semina, najua mna kumbi zenu huko, lakini wakati mwingine ukumbi ule ule mtakuwa mfanyi mambo mazuri zaidi. Tunawakaribisha hapa. Siku za weekend kunakuwa na weekend special. Kama wale watu ambao mnaenda Kempinski, mnaenda kwenye branch, mnataka tufanyie hapa mambo ya aina hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha. Chakula ni affordable, vyumba ni affordable, lakini pia uhakika wa usalama wako ni mkubwa.
Viongozi mbalimbali walishiriki pamoja katika uzinduzi huo wa hoteli kubwa na ya kisasa Glones Martha Hoteli. Wakuu wa wilaya mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Mheshimiwa Jabir Shekimweri, mkuu wa wilaya ya Bahi Mheshimiwa Godwin Gondwe, mkuu wa wilaya ya Kongwa Mheshimiwa Lemidius Mwema, pamoja na katibu tawala wa mkoa wa Dodoma na katibu tawala wa wilaya ya Dodoma. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na katibu wa mkoa wa Dodoma wa Chama cha Mapinduzi Comrade Pili walihudhuria katika uzinduzi huo.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatekeleza kwa vitendo kuhamishia serikali hapa Dodoma, na hiyo kuzalisha fursa kubwa na mahitaji makubwa sana ya makazi pamoja na mahitaji ya hoteli. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kipekee Iliyozunguka pamoja na vya ujenzi na kadhalika. Tunaona ajira iliyozalishwa hapa, ajira hiyo itapatia vipato kwa watumishi, watafanya huduma na ununuzi kwenye maeneo mengine. Lakini pia tunaona huduma ya malazi bora. Nichukue nafasi hii kushawishi watu tuanze kuwa na tabia mpya za mjini. Maeneo mengine ya dunia watu ikifika Ijumaa wanafanya bookings kwenye hoteli, baba mama na watoto wanahamia hotelini, wanakula maisha, Jumapili jioni wanarejea nyumbani. Kwa hiyo tuencourage tabia hizo kama pia kuunga mkono uwekezaji wetu. Lakini pia nipongeze sana mpangaji wa kwanza, mkazi wa kwanza hapa, lazima pongeza na nguo zake za Simba, samahani na nguo zake nyekundu. Kwa hiyo tunakupongeza wewe pamoja na wengine ambao utabaki kukaa hapa. Sisi kwenye serikali ya wilaya tuhakikishie usalama wa uwekezaji, usalama wa eneo hili kwa wateja watakaokuwa wanakuja na mashirikiano. Leo asubuhi tulikuwa na mkutano mkuu wetu wa mkoa, ataongea mwenyewe akitaka. Na yeye ni mpenzi mkubwa sana wa kusukuma ajenda ya utalii. Akawa anazungumzia ajenda ya serikali ya awamu ya sita Daktari Samia ya kujenga uwanja mkubwa wa kimataifa wa michezo. Ikiwezekana siku moja AFCON ichezwe hapa Dodoma. Lakini moja ya vigezo ni uwepo wa hoteli kwa ajili ya kupokea timu hizo zikija kwenye mashindano.
Kwa namna mkurugenzi wa Gronance Martha Hoteli alivyo na ukaribu na watu, wafanyabiashara mbalimbali kutoka pande zote Tanzania walifika katika uzinduzi huo, wakiwemo CRDB Bank, NMB Bank, NBC Bank, KBC Bank, Bank of Zanzibar, Kazimoto Complex na wafanyabiashara wengine wengi. Hakika Gronance Martha Hoteli ni suluhisho la Watanzania na Wanadodoma.
Kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Musa Nsekela, tunatoa pongezi nyingi sana kwa mkurugenzi wa kampuni ya Gronance kwa tukio hili kubwa la kuchangamsha mji wa Dodoma kwa uzinduzi wa hoteli kubwa ya kisasa na yenye hadhi kama ambavyo Dodoma ina hadhi ya juu. Tunakushukuru sana sana na kukupongeza sana mama. Sisi CRDB pia tunashukuru kwa mwaliko. Tumejisikia fahari kujumuika na familia kwenye uzinduzi kwa sababu tunajua tuna nguvu ambayo tuliwekeza ndani ya ndoto yenu katika kuendeleza biashara za Gronance.
Benki ya NMB tunasema tuko karibu yako, na leo hapa jioni tumekuja karibu yako madam, kuja kukupongeza. Wewe ni mwanamke shupavu, ni mwanamke wa mfano, na tunakushukuru kwa kuwa umekuwa mwenzetu, tumekuwa business partner, tumekuwa pamoja na wewe. Na nakumbuka kuna siku nilikuja hapa tuliongea mambo mengi sana. Madam, sisi kama wafanyabiashara tuko hapa kuja kukuhakikishia kwamba tutaendelea kuwa pamoja na wewe. Tunajua kabisa katika biashara kama hii inahitaji watu, na nikuhakikishie watu kutoka NMB utawapata. Biashara kama hii inahitaji masuluhisho mbalimbali. Benki ya NMB tunatoa masuluhisho ya kupokea pesa zako kutoka kwa wateja, lakini vile vile inahitaji mambo mbalimbali ya kutunza akaunti na mambo mengine. Tukuhakikishie tu kuwa wewe ukiwa kama mfanyabiashara na wafanyabiashara wengine mlioko mahali hapa, benki ya NMB iko karibu yako, na niwahakikishie kwamba tunafanya mambo mengi.
Hata mimi binafsi nilifanikiwa kuwa mmoja kati ya waliohudhuria katika uzinduzi wa hoteli hii kubwa na ya kisasa. Hoteli ni nzuri, kubwa na ya kisasa. Katika hoteli nzuri zilizopo jijini Dodoma, Gronance Martha Hoteli ni mojawapo. Hoteli ina mandhari nzuri na ya kuvutia. Hoteli ina ghorofa 4 kwa kuwapenda na kuwajali wateja wake. Hoteli ina lifti kurahisisha kufika vyumba vya juu. Hoteli ina parking ya kutosha. Hapa njoo na gari lako tu, wala usiwe na wasiwasi. Ulinzi na usalama hapa ndiyo mahali pake. Ukiwa Gronance Martha Hoteli, uhakika wa usalama wa mali na wewe mwenyewe upo wa kutosha. Yote 9, 10 vyumba vya Gronance Martha Hoteli ni vya kisasa, Yaani ukilala unaweza ukasahau hata shida zako. Full AC, self contained, unapata vinywaji, breakfast, free wifi na ofa nyingine nyingi. Glonency Martha Hoteli wamejipanga haswa, wapishi wa kimataifa wanapatikana pale, vyakula vya aina vyote vinapatikana, chakula chenye ubora na uhalisia wa hali ya juu, vinywaji, wahudumu waliosomea na kujua lugha mbalimbali za kitaifa watakuhudumia kwa ubora wa hali ya juu. Uzuri wa hoteli hii ipo mjini katikati Dodoma, mtaa wa nyumba 300, karibu na shule ya Martin Luther. Huduma zao ni bora na za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa nambari za simu 0754362274 au 0713948543, au unaweza kuwatumia email bookingdom@glonencyhotels.co.tz, mtandaoni www.glonencyhotels.co.tz. Wote mnakaribishwa. Asante kwa kutusikiliza. Jina langu naitwa Ezekiel Kwakwa, almaarufu kama MC Kwakwa the Sugar of Solomon. Usisahau kusubscribe. Asante.